Hapa huyu ni chief, kisha ni shekhe hapa, akishika spika utashangaa. Na pia tuko na mzee wetu shekhe letu Ustadh Khalfan, tuko na shekhe letu pia Ustadh Sherwana, kuna Ustadh Marjan ni mwanafunzi wetu ambaye amemaliza hapa. Kuna Ustadh Ahmed Abdurrahman kutoka Matano Manne, sio Matano Manne, na kuna Ustadh Abdi hapa, kuna Ustadh Abbas, Ustadh Ayub. Inshallah ni wawili watazungumza. Mmoja ni Ustadh Ahmed Abdurrahman ambaye ni mgeni wetu hapa. Taban yeye si mgeni, ni mwenyeji, lakini kitambo hatujamuona na hatujasikia sauti yake. Yeye atazungumza. Kisha huku pia tuangalie baina ya Ustadh Yusuf na Ustadh Ali, mmoja atabaruka inshallah, kisha mzee wetu Ustadh Khalfan atamalizia inshallah. Japo yeye anasema amechoka sana kutoka Malindi, lakini hivyo hivyo jalsa haitokuwa na raha mpaka yeye amalizie, ndio tutapata ile raha. Ustadh Ahmed.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina Muhammadin alladhi ammat risalatuhu al-alamin. Salatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika majalis ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iliyoweza kuasisiwa na mmoja katika wanawake wema tuliowasikia, naye akiweza kumuiga mmoja katika wanawake wema waliotangulia, nayo ni Sayyidatina Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweze kukutanisha mama yetu huyu na Sayyidatina Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waqifna amamakum wa lasna ahlan lilwuqufi bainakum, tumesimamishwa mbele yenu ikiwa mbele ya wanafunzi wenzangu na mbele ya mashehe zangu, wakati hatustahiki kusimama. Walakini swali tunaojiuliza sisi, tumeweza kutaharaka na kutoa aswati na kutoa kasaid kwa ajili ya mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali iliyoko hapa, aina Rasulullah fi maishatina, Mtume yuko wapi katika maisha yetu? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko wapi katika biashara yetu? Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko wapi katika kusoma kwetu? Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko wapi katika kuamiliana kwetu? Mtume sallallahu alayhi wasallam, aina Rasulullah fi akhlaqina, Mtume yuko wapi katika tabia zetu? Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa'lamu anna fikum Rasulullah, mjue ya kwamba katika nyinyi kuna mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, swali tunaojiuliza, hal Rasulullah fina? Je, mtume yuko katika sisi? Kila mmoja anaokaa ninayezungumza, tujiulize, lau hivi sasa tukakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mtume yuko radhi na sisi? Je, mtume atafurahi na hali yetu? Je, mtume atafurahi na maneno yetu? Je, mtume atafurahi na vitendo vyetu?
Kwa sababu waman yutii rasula faqad ataa Allah waman tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha, ambayo kwamba atamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam aweza kwamba akamtii Mola subhanahu wa ta'ala, lakini aloshindwa kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kumtii Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo taatu Rasulillah ni kitu wajibu katika maisha ya Muislamu. Taatu Rasulillah ni kitu cha lazima katika maisha ya Muislamu, kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala atuambia kwamba laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sote twadai kwamba tuomba Mola subhanahu wa ta'ala, tukimwambia Mola kwamba Rabbi tutie peponi pamoja naye amini. Twamwomba Mola subhanahu wa ta'ala atutie pepo pamoja na Mtume al-Amin sallallahu alayhi wasallam. Je, hali tulionayo tunastahili kuingia peponi na Mtume? Ahwali tulionayo ni ahwali ya kuingia peponi na Mtume? Kwa sababu waloishi katika hali ya kumridhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumridhisha Mola, wakati wa kufa ilipofika, wanajua ya kwamba sisi kesho tutakutana na nani? Na Mtume. Wanasema ya kwamba ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hisba, wanasema kwamba kesho sisi tutakutana na nani? Na vipenzi vyetu. Katika hao vipenzi ni Muhammad Rasulullah wa hisba, na vigote vya Muhammad. Ikhwat al-iman, yaliyokusanya ni ramz min rumuzi mahabba, ni ishara katika ishara ya mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin hadhihi al-ishara, hii ishara tulionayo inahitajia nini? Inahitajia itibau nabi. Nikimalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kupiga mfano kubwa ambao kwamba lau mimi na wewe tutashikamana nayo ni mfano ya kutuingiza na kutukufuliwa na kuingia peponi na Mtume Muhammad. Mtume atuambia kwamba mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bilhumma wassahar. Hii ni mfano hai ya kutuonyesha sisi lau tutaishi kwenye hali hii, hali ambayo kwamba alitueleza ni kipenzi chetu, ni kudwa wetu, ni uswa wetu Mtume Muhammad. Lau tutaishi kwenye hali hii, tumemridhisha Mtume. Lau tutamridhisha Mtume, tutakuwa pamoja na yeye peponi. Mtume atuambia mathalul mu'minina, mfano wa waumini. Allahumma ja'alna minal mu'minin, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni ya wenye imani. Mtume atuambia mfano ya waumini, sisi waumini tunatakikana tuishi namna gani? Lau tutaishi hivi tutafaulu. Mtume atuambia mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa mu'min utamjua kwamba huyu ni mu'min ana imani, utamjua kwa kitu gani? Fi tawaddihim, kwa kupendana kwao, kwa sababu mahabbatullah au mahabbatu bainana, sisi mahaba kati yetu sisi, lau tutapendana, hii ni dalili ya imani, kwa sababu mapenzi haya yatatupelekea sisi kumpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wenye imani ndio wanampenda Mola, kwa sababu Mola atuambia walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mathalul mu'minina fi tawaddihim, lau sisi tukapendana, Mtume atuambia man ahabba lillah, tunapopendana tupendane kwa ajili ya nani? Allah. Wa abghadha lillah, na tunapochukia Kwa ajili ya nani? Allah. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, inna awthaqa ura al-islami alhubbu fillah walbughdhu fillah. Mahaba tunaopendana na tija yake ni nini? Na tija yake tutakuwa chini ya kivuli ya arshi Rahman yauma la dhilla illa dhilluh. Ikhwata al-iman, na kitu kiliokosekanwa katika mujtama ya Kiislamu ni mahaba kati yetu sisi, na lau tutakosa mahaba, kila mmoja akaishi anapotaka, na tija yake ni nini? Na tija yake kesho tutakosa kufufuliwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume atuambia, wa shauqa ala ikhwani, wallahi nina shauki kubwa kwa mandugu zangu, lakini mandugu hawa wakiwa hawapendani, je, baba ataweza kukaa na wao? Nahnu fi rakbin awwaluha rasulullah, sisi tuko kwenye msafara, aliotutangulia kwenye msafara huu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa akhiruha ana wa anta insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atengeze hali yetu tuweze kufufuliwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Alhamdulillah, moja katika mazungumzo au nasaha au maelekezo ambayo iko katika kitabu ambacho sote twasoma katika kila madaris, na hicho kitabu ni kitabu cha Taalimul Mutaallim. Mwenye Taalimul Mutaallim anatuambia ma wasala man wasala illa bilhurma wama sakata man sakata illa bilhurma, hakufika ila alofika amefika kwa sababu ya adabu yake na heshima yake, na hakuanguka kila mwenye kuanguka ile ameanguka kwa sababu ya kutokosa au kukosa adabu, ikawa hana adabu. Bila shaka ikiwa nimefungua maneno yangu haya, mimi leo nataka nizungumze na talabatul ilmi, wa kulluna talabatul ilmi, sote ni wanafunzi. Haya maneno ni mazuri sana na yako katika Taalimul Mutaallim. Ukiangalia kila aliofika amefika kwa sababu ya adabu na heshima kwa mashehe zake. Leo ala sabili almathal tunaweza kumsikia al-Imam A'zam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit. Huyu alikuwa na shekhe lake, na shekhe kama yule akiitwa Hammad ibn Abi Sulaiman. Al-Imam A'zam Abu Hanifa anasema, mimi sijawahi kunyosha mguu nikaelekeza kwenye nyumba ya shekhe langu hata siku moja. Na akasema al-Imam A'zam Abu Hanifa, kati ya nyumba yangu na kati ya nyumba ya shekhe langu kuna barabara saba, bimaana kuna njia saba. Hata siku moja, kwa sababu ya ihtirama li sheikhi, hajawahi kunyosha mguu hata siku moja akaelekeza katika nyumba ya shekhe lake. Sasa suala, wacha sisi kunyosha mguu katika nyumba ya shekhe lako, bal huenda waliyadhu billahi min dhalika, uko katika hadhara ya shekhe lako na ukamnyoshea mguu, uko katika msikiti wa Mola Subhanahu wa Ta'ala ukanyosha mguu katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, elimu haipatikani pasina adabu. Ndo mashekhe wote waliofika wamefika kwa sababu ya adabu zao. Al-Imam mmoja akiitwa Ar-Rabi' ibn Abi Sulaiman Na huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Alimamu Shafi, alikuwa akisema lam astati an ashraba almaa washafiiyu yanzuru ilayya, anasema mimi hata siku moja sijaweza kunywa maji na filhali Alimamu Shafi ananiangalia mimi. Na wewe wacha kula au kunywa maji, twaweza tukapiga matonge saizi ya bloki mbele ya mashehe zetu na tusijali, lakini maji tu. Arabiu ibn Abi Sulaiman anasema siwezi kunywa maji filhali shekhe langu ananiangalia kwa sababu ya heshima na adabu. Ndugu zangu, leo kuanzia mimi na talabatul ilmi wanaosoma leo, sisi twataka elimu pasina adabu, twataka elimu, hatuna haja ya kuheshimu mashehe zetu, hakuna haja ya kuwapa ihtiramu mashehe zetu. Na ule mmoja akiitwa Shairu Nil Asheikh Hafidh bin Ibrahim alikuwa akisema, idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimu larzaqi. Anasema unaporuzukiwa adabu yenye kuhimidiwa, tabia yenye kusifiwa, watu wakasema mashallah, fulani ana tabia nzuri, fulani ana akhlaqi nzuri, anakuambia faqad istafaka muqassimu larzaqi, shukuru sana yule muqassimu larzaqi amekuchagua. Nani muqassimu larzaq? Allah subhanahu wa ta'ala. Akatueleza Shairu Nil Asheikh Hafidh bin Ibrahim akasema, annasu hadha hadduhu malun wa dha ilmin wa dhaka makarimu lakhlaqi. Anasema hishma za watu zatofautiana. Kuna mwingine ambao kwamba hishma yake iko kwenye mali, nayo si mwingine ni tajiri. Leo tajiri anaheshimiwa kwa sababu ya zile mali alionayo, na kila mmoja leo hapa chifu wetu sisi twamheshimu na twapigia saluti kwa sababu lau tutakhalifu tutatiwa pingu. Sasa heshima yake kwamba yeye ni serikali, labda huenda akiritai tusimuheshimu tena. Yani alhasil, sasa kila mmoja heshima yake iko namna fulani, lakini akatuambia wadha ilmin wadhaka makarimul akhlaqi, na mwenye elimu mpaka awe na tabia njema, mwenye elimu mpaka lazima awe na akhlaq. Kisha akatuambia la tahsabi alilma yanfa'u wahdahu, usidhanie ilmu peke yake itanufaisha, ma lam yatawaj rabbuhum bikhlaqi, ikiwa mwenye elimu ilmu yake hajaivalia kofia ya akhlaq, hajaivalia taji ya akhlaq ilmu yake, ilmu kama ile haina manufaa yoyote, kwa sababu anayo ilmu lakini hana adabu. Ndo pale tunaambiwa kila siku na mashehe zetu shairi ambayo kwamba sote alhamdulillah talabatul ilmi tumehifadhi, tunaambiwa laisa aljamalu bithiyabin tuzayyinuna innama aljamalu jamalu alilmi wal adab. Uzuri hauko katika hizi nguo ambazo kwamba inatupamba sisi, labda umevaa kanzu ya Haramaini, umevaa kanzu ya Umani, ukaona kwamba wewe umefika. La, hujafika ndugu yangu. Innama aljamalu jamalu alilmi wal adabi, uzuri uko katika elimu na iko katika adabu, na sio elimu peke yake, lazima uwe na adabu, hapo ndio utafika. Leo vijana wanajiona kwamba subhanallah, mwingine mwanamume lakini anajiita mrembo, sijui yule msichana atajiita nani. Mwingine anajiita handsome boy lakini hana akhlaq. Ndio mmoja akasema, wama yanfa'u alfityana husnu wujuhihim idha kanat alakhlaqu ghaira hisani. Anasema uzuri wa hizi nyuso hazitonufaisha vijana, hazitonufaisha watoto ikiwa watoto akhlaqi waliozonazo ni akhlaqi mbovu. Twaona leo twazungumza sisi, mashehe wanatoa nasaha, watoto pale wanacheza, mpaka ustadhi wetu Sheikh Bwana anakwenda pale anaamsha watoto, kwa sababu watoto hawana adabu na hawana akhlaq. Na wengi tusameheni kwa kusema hivyo, labda wazee wamesahau bismillahi, simu zikapanda wakamalizana huko huko bila bismillah. Akhlaqi ndugu zangu ndiyo muhimu sana, na hapa nimalize. Mmoja anasema katika ulama, Asema fala taftakhir bijamalika fa innaka lam takhluqu, asema usijifakhiri na uzuri wako, kwa sababu huo uzuri hukuumba wewe, kuna mtu alioumba akakupatia uzuri kama ule. Akasema wala taftakhir binasabika, wala usijifakhiri na nasaba yako, fa innaka lam takhtaru, hakika wewe hukuichagua nasaba kama ile, kuna mtu aliyokuchagulia. Akasema walakin iftakhir bi akhlaqika, lakini jifakhiri na akhlaqi yako, fa innaka man tasna'u, hakika mwenye kuiunda na mwenye kuitegemeza ni wewe. Jifakhiri na akhlaqi, usijifakhiri na uzuri wala usijifakhiri na saba. Inshallah tumekoma hapa, wal afwa minkum.
Inshallah, sikia vizuri pande zote. Almuhimu kuyahifadhi na kuyatumia, ingawa tumeambiwa na sisi tuzungumze, lakini hali ya anga, hali ya hewa si nzuri, na wakati kadhalika hauruhusu, sababu kuna yenye kungojewa. Maneno mazuri sana, akhlaq ndio kitu muhimu sana. Mpaka Mtume swalla salam akatuambia, ma nakala walidun waladahu afdala min husnil khuluq, hakumpa mzee kijana chake kitu bora zaidi kushinda tabia nzuri. Kijana chako ukimpa tabia nzuri, umempa mali makubwa, utajiri mkubwa. Mtume swalla salam atuambia kitu kikubwa, wewe kama mzazi umpe mtoto wako tabia nzuri, na tabia nzuri Mtume swalla salam akatueleza ndio kitu ambacho kwamba kitawatia watu peponi. Mtu atapata daraja kubwa ya peponi kwa tabia nzuri. Imani yajulikana kwa tabia nzuri. Tumetuambia katika waumini ule mwenye imani yake imekamilika zaidi ule mwenye tabia nzuri. Kwa hivyo una tabia nzuri, una heshima na adabu, wewe ni alama ya imani na ni alama ya kumcha Mwenyezi Mungu, na pepo utaipata. Uhudhurisheni nia tulivyoambiwa, walioweka kikao kama hiki, Mwenyezi Mungu atimizie mambo yao, na kila mwenye nia yake nzuri kwa baraka ya nia, kwa baraka ya dua ya Al-Imam Ali al-Habshi awanusuru Waislamu wa Palestine na kila mahala, awape ushindi, na sote Mwenyezi Mungu ajua tunawataka. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala adad min ahbabi. Allahumma inna nuqaddimu ilayka jaha hadha an-nabiy al-karim wa natawassalu ilayka bi sharafi maqamihi al-azim تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي ورائك أتباعه من السالكين، ولحبيبك حقه من المعزين، ولأهلك من الحاضرين. اللهم إنا لا نطمع في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وترزقنا الجميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك ما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، وتقبل التذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤول بما أرسل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وأزره ووعده وتوفى. اللهم بارك وشرك أولادنا ووالدينا وعلى كتبنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان جاء لأهلها مأمورا معنا وصورا. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل في ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على معاندين على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحصن المكين من الذنوب والخطايا، وأعنا في العمل بطاعتك والصدق في الرضا وأنت قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب الذي على أرواح القلوب، وعلى آله وصحبه من إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Inshallah tutakumbushwa kesho adhuhuri Dabaso,
Lishai
dhikri
kesho Dabaso inshallah, maulidi kule waisoma adhuhuri. Kwa hivyo kuswali mapema adhuhuri, baada ya dhuhuri ndio yasoma, baada ya lishai itakuwa ndio dhikri yetu ya alaya.
Inshallah. Kwa niaba ya Mama Saada, inshallah mnashukuriwa nyote mliohudhuria hapa kwa ajili ya